Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Taarifa nyingine ambayo tunayo kwenye headlines za kesi za mahakamani kutoka Arusha ni hii inayomhusu ofisa itifaki wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Swalehe Mwidadi na mfanyakazi wa Masjala Amina Mshana, ambapo leo wamepanda kizimbani na kusomewa mashtaka mawili likiwemo shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Sabina Silayo mbele ya hakimu mkazi Patricia Kisinda amedai kuwa kosa la kwanza ni mnamo Mei 13 mwaka huu eneo la Sakina, washtakiwa hao walimwibia mwandishi wa habari wa kujitegemea Lucas Myovela simu aina ya Tecno C7 ya thamani ya shilingi 300,000 na simu ya Samsung yenye thamani ya shilingi 50,000, na walitumia unyang'anyi huo kwa kutumia panga na mkanda wa plastiki. Aliendelea kutaja kuwa vitu vingine walivyoiba ni pamoja na fedha taslim shilingi 75,000 na walijihamishia fedha shilingi 9,500 za M-Pesa na kadi ya ATM ya benki ya CRDB, huku wakijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Silayo alidai kuwa kosa la pili washtakiwa wanashtakiwa kuwa mnamo Mei 13 mwaka huu eneo la Sakina kwa pamoja walifanya kitendo cha ukatili na udhalilishaji kwa Lucas Myovela kwa kumvua nguo zake na kumchukua picha akiwa uchi. Alidai kufanya hivyo ni kosa kisheria na kufunguliwa kesi hiyo namba. Washtakiwa walikana mashtaka hayo na wakili Silayo alidai upelelezi haujakamilika na kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kutajwa. Hakimu Kisinda amedai kuwa kesi hiyo haina dhamana na shtaka la kwanza halina dhamana, hivyo alipanga kutajwa tena Juni 5 mwaka huu. AyoTV pamoja na millardayo.com itakuwa inafuatilia na kukupa update ya kila kinachoendelea kwenye kesi hii. Mimi naitwa Godfrey Thomas.